Masenari cheko maneno shusha. Hapa kuna masenari cheki, hapa kuna masenari cheki. Salala. Waswahili walipokutana na waganga na walinena wakasema namna gani? Mtoto wa nyoka ni nyoka. Ilikuwaje hapa basi akaporea design kama hii? Takuja kuona. Cheki, walimchukua design kama hiyo hapa basi kumpeleka moja kwa moja hadi pale mahospitalini akiwa hali mahututi. Akiwa hali mahututi. Iliendaje akaenda hospitalini?
Nitadeal na wewe proper.
Nitakufinya wewe, nitakufinya.
Nimekuja hapa hivi ku make sure nimezoea hizi conditions za upepo. Juu ile kuhema utahema hiyo siku hivi itakuwa kuhema ingine deadly. Utahema, utahema.
Sasa chukua tu oxygen mapema, weka kwa mapua.
Raundi ya kwanza utakuja na fujo.
Hii punch ni kama itakuingilia kwa mdomo kama rungu ya Masai, udhani truck imekugonga.
Kupimia pimia tu kidogo, nikuguzeguze jab kidogo hivi. I will wait for that moment that you will gas out. And at that moment ndio utataka kuanza kuni hug hug.
We, Mobaruya kutoka Kakamega. Mobaruya kutoka Kakamega. We, alikuja upande wa juu sasa ati ni kutoa ujuzi kabisa wa kuonesha venye ambavyo yeye ni mtu wa Jehova Munyonyi. Joshua Machunga, huyu ni Mobaruya, naelewa pia Wabaruya abana machezo Mobaruya. Nani huyo? Hebu tazama basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, dada wapenzi watazamaji, watoto wapenzi watazamaji, vipenzi watazamaji, sio mwingine wala ni Jet Li, Jet Li. Ya, lakini punde si punde shisha walikuja kukuingilia sasa, ukipenda bana, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ni Erwani Kabrema introduction mtoto wa mama Jet Li shisha Jet Li mtoto wa mama alikugara zenyewe hizo, ukipenda hapa basi kuna Sylvester
Akiongea Anakuongelesha, unaifeel.
Anakuongelesha.
Unajua kuna hadi part yenye DJ Afro anafikanga anaweza kufanya emotional. Wangefanya nini mara wangetenda nini? Mwanzo jamaa wetu Johnny the Jackal is gone and gone. Gone forever. Jamaa wetu akiimagine vile walikuwa wamesema watafika upande wa Amerika pamoja. Akiimagine vile walikuwa wamesema wataenda na waanzishe hoteli upande wa.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, hey, apparently, of course, unajua hii vita ya Phil na Gachau ilikuwa it happened on Saturday, but it is still trending bwana. And of course, Kenyans, you know Kenyans are always creative. Yeah, Kenyans wanakuga kama kuna watu wenye wanakuga creative, ni wa Kenya. So wa Kenya wameamua kuchukua video za DJ Afro, sauti ya DJ Afro. You know, kama hujui DJ Afro bana, kwani wewe si Mkenya? But I don't need to explain more about DJ Afro kwa sababu DJ Afro has been entertaining us ever since tukiwa wadogo. So Kenyans wameamua hii vita ya DJ Afro, since Obinna did not look for DJ Afro ndiye commentate hiyo vita ya Phil na Gachau, Wakenya wameamua kuchukua sauti ya DJ Afro kwa movies yake, kwa sababu DJ Afro of course ako na movies mingi. Wakaamua kuchukua na wakaedit wakaweka kwa hii vita ya Gachau na Phil. Imagine. Just yani mmesema Gachau mumwache in peace, na nimeona tu Gachau hata amekubali aligongwa, lakini Kenyans wameamua no, hii vita, hii game si, hii vita si tamu bila kuweka DJ Afro. So of course that is Kenyans what they are doing. Wanachukua sauti ya DJ Afro wana edit wanaweka kwa hiyo vita. Sasa inakaa ni kama DJ Afro anaitangaza. Yaani wa Kenya, hey, you guys, saa zingine muhimu mnanishtuanga bana. Yaani unaweza fikiria tuko dunia nyingine. Hata sitaki, I don't want to talk more. Let us watch the videos, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel, the till is there.
Mbele yake masenari Donena alicheki akaona sijagojewa hapa nikaribishwe, huyu anagojea war. Kwa hivyo wacha katambe. SPL yani Saprong iko hapa bishini kwenye kipindi cha Rala Salama. Donnie Yen amedeclare the war. It's a fight to the death, only the strong ones to survive. Kumbuka kifo cha babake na mamake, ametokwa na wazimu. Wa! Niishi namna gani? Niwaondokee. Lakini kidogo hivi Deputy alikamatwa na moja kati ya wale magaidi. Inspector Pepeto Madondi yule inspector. Usiwahi fanyia binadamu mazuri mtazamaji, utarajie ati maybe one time one day atakuja kukulipa kwa uzuri. Waswahili husema Tenda mema, nenda zako. Mwanzo ukatarajia ati binadamu mfanyie mzuri ili one day one time aweze kukulipa. Hiyo mtazamaji sahau. Sio siku tulizo, sio miaka tulizo, sio hii miaka tuliyo, na sio siku tulizo, na sio binadamu walioko siku hizi.
Maridadi, dakika ni za lala salama na fight ni ile ya mwisho wa sinema, yani fight kati ya Starring na majangili 6 against 1 makosa, lakini Starring amana machezo, cheki vile anavunja vunja wa majangili, ngumi ya tumbo, ingine ya macho, peke ya uso, ulala woyaye, fry kick, makosa.
Senari cheko maneno shusha. Hapa kuna masenari cheki, hapa kuna masenari cheki salala. Waswahili walipokutana na waganga na walinena wakamwacha akiwa paralyzed, amevunjavunjwa miguu, shingo na spinal cord. Kwa nini unifanyie sara kama hiyo? Kwa nini? Mimi ni binadamu, mimi ni mtu kama wale watu wengine. Kwa nini unitumie stara kama hiyo? Why? Why? Kwa nini? Haisoroto. Basi nitavumilia tu, nitavumilia. Mwanzo ni kweli, mimi ni mwanaume na mwanaume huona mengi. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya mwanaume ni makagari. Mtazamaji, ni Erwani Kabrema Introduction. Mtoto wa mama Jet Li shasha. Jet Li mtoto wa mama alikugara zenye hizo ukipenda hapa basi kuna Sylvester Stallone na mukipenda Masenari cheko maneno shusha. Hapa kuna masenari cheki, hapa kuna masenari cheki salala. Waswahili walipokutana na waganga na walinena wakamwacha akiwa paralyzed, amevunjavunjwa miguu, shingo na spinal cord. Kwa nini unifanyie sara kama hiyo? Kwa nini? Mimi ni binadamu, mimi ni mtu kama wale watu wengine. Kwa nini unitumie stara kama hiyo? Why? Why? Kwa nini? Haisoroto. Basi nitavumilia tu, nitavumilia. Mwanzo ni kweli, mimi ni mwanaume na mwanaume huona mengi. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya mwanaume ni makagari. Kwa hivyo nitaji
Guys, where you as a Kenyan, you just do everything, but usiwahi jiaibishe mbele ya Wakenya. That one, they will never forgive you, they will never forget you, they will, yani hata unajua sahii hata by the way, lakini Gachau amejua venye amereact hii story by the way, cause he came up akasema like he was doing a comedy show, yani like yani amejua venye ameelewa yani venye Wakenya wana wenye how to deal with Kenyans. Kwa sababu angeanza kujihuzunisha hapo, aanze kusema hata even Mbavu the Destroyer knew how to deal with Kenyans, kwa sababu Kenyans are always crazy, man. Yeah, mi nakwambia if I was told to choose any other country, hata waniekea option ya America, waniekea option ya wapi, I would still choose my country Kenya. I love my country Kenya. This is the best country. This is the best country. You will ever laugh, you will ever be happy, you will ever be, yani it's crazy, man. Kenya is always the best, manze. It is always the best. I think this is my final video to do with Gachagua and Phil, but I have loved it. I've loved it. Yeah? Tell me your opinion down there in the comment section, guys. Tell me, do you edit, ama tutafute video zingine tutenge. Hata mimi ni edit video za DJ Afro. What's your opinion? Tell me down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel. The till is always there, 365 2967. See you in the next video. Goodbye.